BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.
Sisi kama jumuiya tumefarijika na ujio wao, kwani tunaamini utawasaidia wanajumuiya na wafanyabiashara wengine, hasa kutokana na kuwa na mpango mkakati wetu wa kumiliki vyanzo vya mapato ikiwemo nyumba za kulala wageni, usafiri na mengineyo. Katibu wa jumuiya wafanyabiashara wa soko la Jumbi Wasoju, Faki Suleiman Hatibu, amesema hayo mara baada ya kushiriki zoezi la kupata elimu kutoka kwa benki ya Azania waliofika sokoni hapo.
Tofauti wa hawa ni kwamba hawana mpaka wa kikomo cha fedha. Nimesema maanake ni infinitive, ni wewe mwenyewe baada ya kujiridhisha na details zenu, maanake wanawapa pesa kiwango cha pesa ambacho mnakitaka. Sisi kama jumuiya tumefarajika kwa sababu tuna mambo mengi ambayo yamo kwenye SP yetu, wataweza kuyasaidia ili jumuiya ionekane inafanya kazi, lakini na kuwaboresha wafanyabiashara hususan wajasiriamali kukidhi matakwa yao ya mikopo.
Khadija Marenda ni meneja wa Azania Benki tawi la Zanzibar. Amesema lengo lao lilikuwa ni kuwafikishia taarifa za fursa zinazopatikana katika benki yao ambazo zina mchango mkubwa katika kuwasaidia wafanyabiashara wadogo wadogo, na kwa kweli amesema amehisi kuwa wameelewa na ndiyo maana wameanza kufungua akaunti.
Letu la kuja hapa kwenye hili soko la Jumbi kubwa hasa ni kuja kutoa elimu kwa wajasiriamali, ikiwa ni mojawapo ya huduma ambazo tunazitoa kama benki. Tuna huduma za mikopo kwa wajasiriamali wadogo na wakati ambao wengi tunaona wanapatikana kwenye hili soko la Jumbi. Kwa tumefanikiwa kutoa elimu ya kutosha kabisa na wanachama wa jumuiya ya soko wamefaidika. Kwa kweli wamefaidika kiasi kikubwa na wengi wameshawishika kufungua akaunti kwenye benki yetu. Kama unavyoona hapo, shughuli zinaendelea za ufunguaji wa akaunti na tuna imani kufanya biashara nao kubwa zaidi huko mbeleni.
Akizungumzia utofauti wao na wengine pamoja na fursa walizonazo kwa wajasiriamali, amesema kuwa ni pamoja na kutokuwa na masharti magumu sambamba na kugundua kuwa wanajumbi wanajielewa na wamejipanga.
Yes, nimeona tofauti kubwa sana. Mojawapo kubwa ni kwamba watu wajasiriamali wa soko hili la Jumbi wengi wanajifahamu, naweza kutumia hiyo lugha, wanajifahamu na wamejipanga. Na vile vile nimeona kwamba wana jumuiya yao ambayo imejipanga na ina mikakati mikubwa ambayo nadhani kwa kupitia benki ya Azania tunaweza kuwafikisha pale ambako wanataka kufika.
Baadhi ya wanajuasoji waliopata elimu wakiwemo mwenyekiti wa wajane wameeleza walivyofahamu mafunzo na matumaini yao juu ya benki hiyo.
Ndio maana nikazungumzia, narudia tena kwamba maneno yao yakilingana na vitendo vyao basi tutakuwa pamoja, lakini kama ni maneno tu wanaongea, vitendo havipo, sisi hatutoingia. Kwa kufanya kwanza kwenye kundi letu, kwanza tukae tuangalie, nataka tufungue akaunti ya pamoja ya kikundi, si ndivyo eh? Kama ni wajane, si ndivyo eh? Tutafungua na kila mtu mmoja mmoja, si ndivyo? Huku tunaangalia mwelekeo.
Walichokuja nacho Azania kwa kweli ni kizuri, ni kizuri na ni kizuri, na kwanza imetuchangamsha ili tuchangamke kwa fursa ambayo kuwa wamekuja nayo. Wamekuja na fursa mzuri ambayo kuwa sisi wenye wetu itatujenga ili tujiunge na benki ya Azania ili kupata na sisi mahitaji madogo madogo kutoka benki ya Azania.
Mafunzo tuliyopata kwa benki hii ina maslahi na sisi wafanyabiashara ambayo kwamba tunaweza kunufaika nayo, maana ina mikopo ya masharti nafuu. Kwa hiyo naamini kwa wale ambao waliopata elimu watakuwa wameshafaidika na tutajisajili kwa wingi kwa ajili ya manufaa hayo.
Katibu wa JUASOJU Faki Suleiman Hatibu na meneja wa Azania Khadija Marenda wametumia nafasi hiyo kuwataka wanajumuiya na wajasiriamali wengine kutopuuza fursa na miito ya jumuiya hasa kwa wanawake wajane.
Wanajumuiya kwanza wasidharau, wanaposikia wito wa jumuiya JUASOJU inatoa taarifa leo, maana yake kesho ni kitendo. Hilo jambo la mwanzo, wasidharau, wawe karibu sana na jumuiya yao na viongozi wao, ili kile ambacho kitaanguka, kama ni mafunzo, ni maelekezo, basi wao wa mwanzo kufaidika. Hilo jambo.
Mali wote popote walipo, iwe masokoni, iwe mitaani, tunawakaribisha sana benki ya Azania. Tunatoa huduma za mikopo kwa zenye Masharti nafuu kabisa, na especially kwa wanawake. Tunawakaribisha sana wanawake kama nilivyoongea, ambapo tunatoa huduma karibu bure. Hata hii huduma ya wanawake pia inatolewa kwa mikopo ya wanawake inatolewa kwa masharti nafuu zaidi kulinganisha na wajasiriamali wengine wowote.
Wakati mchaka mchaka wa JUASOJU wakiwachakarikia wafanyabiashara hao, kuna tetesi za baadhi ya masoko kukabidhiwa kwa baadhi ya taasisi kwa uendeshaji, ambapo JUASOJU wamesema wako tayari wakati wote kwa ajili ya soko jipya.
Nianze la mwisho kwamba sisi tuko tayari kuhamia soko jipya immediately, wakati wowote. Kwanza ile hatuna shaka, tumejiandaa kisaikolojia vya kutosha.
Soko la Jumbi ni miongoni mwa masoko ya muda ambalo liko chini ya Manispaa Magharibi B, mkoa Mjini Magharibi Unguja, ambao nao wamebahatika kujengewa soko jipya na la kisasa.
BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.